Na polisi mjini Embu wamewatia mbaroni watu wawili ambao wamegeuza nyumba yao kuwa kiwanda cha kutengeneza pombe haramu ya Wines and Spirits na kuuzia wateja katika sehemu hiyo. Mwanahabari wetu Gabriel Kodaka na taarifa kamili.
Ni katika nyumba hii iliyoko hatua chache kutoka kituo cha polisi cha Runyenjes, kaunti ya Embu, ambapo maafisa wa polisi walikumbana na wafanyabiashara hawa wa kutengeneza na kupakia pombe katika viwango mbalimbali. Hatua kwa hatua, mmoja wa washukiwa hao alielezea maafisa wa polisi utaratibu wanaoutumia kutengeneza na kupakia pombe hiyo bandia.
Langu ni kutoa onyo kwa wale wenye kutengeneza pombe haramu. Kama vile mmeona, wanatafuta mbinu yoyote, wanakaribia hospitali, karibu na hospitali, karibu na kituo cha polisi, ndio hawezi kudhaniwa kama kuna pombe haramu namna hii. Lakini wale wote ambaye wanatengeneza pombe haramu, chuma yao iko motoni.
Biashara zake anatoka usiku, mchana haonekani. Kumbe amekodisha one bedroom ambapo watu wanalala, lakini yeye halali usiku, anaunda hizo pombe haramu na kuziuza. Kwa hivyo kwa wakati huu tuko na washukiwa wawili na bado tunamtafuta yule mwenye biashara hii. Sasa ukifika kule wewe unasema nataka smart vodka.
Wafanyabiashara hao walikuwa na vibandiko haramu vya mamlaka ya ushuru nchini na vile vya kutathmini ubora wa bidhaa, na hivyo basi kuwafanya wengi kuamini jinsi walivyokuwa halali. Wafanyabiashara wengi wamelalamikia hasara inayotokana na ushindani mbaya.
Tunashindwa kulipa wafanyikazi, tunashindwa kulipa leseni tumelipa, lakini sasa KRA pia wanatupeleka mbio, wanataka kulipwa, lakini tukiangalia huku nje ndio watu wanatengeneza kwa wingi, so tunaathirika sana.
Polisi wamesema wataimarisha msako dhidi ya pombe hiyo bandia. Gabriel Kudaka, NTV.